Wameyataja kumkumbuka rais aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kwamba ameweza kuyatekeleza. Ni jambo ambalo limeweza kupelekea kaunti ya Lamu kufunguka kwa kiwango kikubwa, hususan bandari kujengwa, yeye pamoja na marais wengine ikiwemo rais kutoka nchi ya Ethiopia, kadhalika rais kutoka Sudan Kusini. Ni rambirambi ambazo wenyeji wa Lamu wameweza familia ya Mwenda. Runinga Citizen, Lamu.
Naam, shukran sana Rahma Rashid kutoka kaunti ya Lamu.
Naam, tukisalia pwani tuelekee Francis Mtalaki pia wananchi ambao wako tayari kuweza kutoa hisia zao baada ya kusikia tanzia hii na wanamkumbuka vipi marehemu Emilio Mwai Kibaki.
Dam Rashid, kwa sasa nipo na baadhi ya viongozi na mmoja wa viongozi katika kaunti hii ya Mombasa. Namzungumzia kuhusiana na mbunge wa Nyali ambaye anafahamika kama Mohamed Ali katika wadhifa wake kwa sasa kama mbunge, lakini wakati akihudumu kama mmoja wa wanahabari marehemu Mwai Kibaki alikuwa rais wa taifa hili, na hivyo basi aliweza kutangamana katika moja ya zile hafla ambazo alikuwa akifanya katika kazi yake. Labda niweze kumjumuisha Mohamed Ali Songa hapa karibu. Kwa sasa wewe ni mbunge wa Nyali, lakini tueleze unamfahamu vipi Mwai Kibaki marehemu na kuondoka kwake?
Kwanza natoa rambirambi zangu kama mbunge wa Nyali, familia yangu na wakazi wa Nyali. Mwai Kibaki alikuwa ni mtu spesheli. Alikuwa ni rais ambaye anajulikana na watu wengi kwa sababu ya historia yake ya kazi. Aliweza kufufua uchumi wa nchi, aliweza kulinda maslahi ya wananchi na alihakikisha chakula inapatikana kwa wananchi katika bei nzuri, bei ya petroli, bei ya chakula. Wakati wa Mwai Kibaki maziwa ilikuwa kila mahali, bei zilikuwa chini sana. Na mimi namkumbuka kama rais ambaye hakuwa na ubinafsi. Nikiwa mwanahabari, nilipokuwa nikifanya makala ya Jicho Pevu, aliweza kunitunuku. Nilipata award ya Head of State Civilian Award kutoka kwake Emilio Mwai Kibaki. Hakuwa na fitna na chuki na wanahabari. Alikuwa ni mtu ambaye wakati ambapo mimi nataka kuvamiwa ama kufanyiwa kitu fulani, alikuwa anapenda kusema wachaneni na huyo kijana afanye kazi yake. So alikuwa mtu wa maana, na sidhani kama katika marais wale wote waliweza kutangulia na aliyepo sasa, sidhani kama kuna mtu amefika hapo kwa Emilio Mwai Kibaki.
Alafu upande wa maendeleo hususan katika kisiwa hiki cha Mombasa, ni yapi ambayo unaweza kumkumbuka nayo hususan katika baadhi ya mageuzi?
Katika ya SGR mambo mengi walikuwa wameyafanikisha ambayo yangekuwa tofauti na yale tunayoona sasa. Na ukiangalia Kibaki, wakati wa Kibaki hakukuwa na ubinafsi, mauaji ya kiholela, hakukuwa na dhulma katika hotel industry wa ile independence ya kufanya vitu mbalimbali. Hakukuwa na kilio sana. Wajua hana mambo mengi na mtu. Na Kibaki alikuwa, licha ya kuwa rais wa jamhuri, alikuwa tuangalia watu wengi sana na alihakikisha haki na usawa inaenda. Pia atakumbukwa kama rais mcheshi. Alikuwa na mambo yake ile ya mavi ya kuku, pumbavu, twanga ya kofi. Alikuwa anajulikana na ucheshi wake na watu hawangeliweza kumfokea kwa sababu ya umri wake, heshima yake, hikma yake ya uongozi. Kwa hivyo yeye alikuwa tofauti sana.
Na kando na hayo, upande wa siasa, labda amekuwa katika ulingo wa siasa pamoja na uongozi na hususan katika masuala ya Wizara ya Fedha, unamkumbuka na nini?
Katika siasa nitasema alikuwa mwanasiasa mtulivu na mwenye subra. Nakumbuka akiwa katika Democratic Party nilikuwa shuleni. Akiwa katika Democratic Party nilikuwa kwenye shule, nilikuwa nafuatilia siasa yake. Ukiangalia historia yake akiwa makamu wa rais, nikiwa bado mdogo pale, akiwa makamu wa rais, na subra aliyoweza kuvumilia kwa muda fulani mpaka yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mwisho kabisa, umejifunza nini?
Kwanza kabisa alistaafu katika njia ambayo haieleweki. Nikisema haieleweki inamaanisha alistaafu kimya kimya.
Hakusema huyu ndio tosha, huyu ndio si tosha, hakusema lolote. Pili, katika kustaafu kwake Kibaki tunamkumbuka kwa moyo wetu. Hatumkumbuki kwa majumba ya kifahari ama barabara ama nini, twamkumbuka katika moyo wetu kwa ile kazi ambayo tunafanya. Leo ukipita kama ni barabara ya Thika Road haina jina ya Kibaki, lakini utasikia tunasema Kibaki alitengeza. Ukizungumzia uchumi utasikia Kibaki alifufua uchumi. Mengi wakati wake. Kwa hivyo tutamkumbuka kama rais aliyestaafu na kutulia na kuona maisha yake kimya kimya chini ya nikistaafu lazima hii kitu ifanywe, lazima huyu akae hapa, huyu afanye hivi ili nistaafu.
Asante sana Mohamed Ali, mbunge wa Nyali. Songa hapa kama mmoja wa kazi hapa. Toa kofia tafadhali, alafu tueleze, songa hapa karibu na mimi. Jina yako alafu nieleze wewe kama mkazi wa kaunti ya Mombasa. Unamkumbuka vipi marehemu Mwai Kibaki?
Mimi namkumbuka marehemu Mzee Kibaki, alikuwa kiongozi alikuwa hana ubaguzi na mwelekeo kama wananchi. Sasa zaidi namwombea Mungu tu amweke mahali pema basi.
Hapa Mombasa utamkumbuka na nini?
Chenye nakumbuka amefanya wananchi hatukuwa na msongamano kama vile kipindi chengine, sababu kila mmoja alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, hakukuwa na ubaguzi wowote, wala hakukuwa na ile mambo sijui baada ya mimi achukue nani wala achukue nani. Hiyo ndio kitu nashukuru zaidi chenye alikuwa nacho mzee marehemu.
Asante sana. Naam, ni mmoja wa wakazi, labda utasonga kusema na sisi kuhusiana na mambo ya Mwai Kibaki. Haya, huyu anasema kwamba anaelekea na shughuli zake zingine, lakini umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya Wakenya pamoja na viongozi wakisema kwamba wanamkumbuka pakubwa, hususan katika kaunti hii ya Mombasa, manake kuna mengi yamebadilika kufikia sasa. Kuna baadhi ya maendeleo ambayo Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kuyakamilisha kama mradi wa reli ya SGR tayari unaendelea, umeonekana na matunda yake kuonekana. Kando na pia kuna baadhi ya maendeleo yanayofanyika katika bandari ya Mombasa. Pia ukiingia humo mjini kuna mengi kuhusiana na muundo msingi kuweza kubadilisha jiji la Mombasa. Pia utalii ukiwa umepewa kipaumbele, Rais Mwai Kibaki marehemu ataweza kukumbukwa sana hususan katika kaunti ya Mombasa. 10.
Naam, karibu tena tunaendelea na kufuatilia baadhi ya maoni tu ya wale wananchi ambao wako sehemu tofauti tofauti baada ya kusikia wakazi wa Mombasa, mbunge wa Nyali Mohamed Ali akimkumbuka kwa mambo aliyoyafanya wakati wake kama mwanahabari ambaye aliweza kutangamana naye sana. Sijui watu wanasemaje katika mtandao wa kijamii. Hassan Mugambi.